Ni rema popote pale hadi mwisho wa nyakati.
Amen.
Atafsiri vipawa vyote. Kama natafsiri vipawa vyote, tafsiri kipawa mama. Kipawa mama ni nini? Ni agano la Roho Mtakatifu. Agano la Roho Mtakatifu. Atuonyeshe hilo. Halafu atafsiri huduma zote. Huduma mama ni nini? Ni maombi. Maombi ya tafsiri staili 1000 za maombi. Staili 1000 na maombi, shetani hawezi hapo. Shetani hawezi hapo. Katika staili hizo lazima hii inasomwa kama sanduku la agano. Kuna 30, kuna 70 na 100 popote pale. Hapo shetani hatambi. Shetani hawezi. Halafu lazima atafsiri mitandao yote, funuo zote. Amen. Atafsiri elimu iliyo kuu. Atafsiri neno linalozaa matunda. Neno linalozaa matunda liko ndani ya Biblia kama sanduku la agano. Pasipo hivyo ni mavi kunuka. Pasipo hivyo ni mavi kunuka. Kwa hiyo Tanzania kuna nuka, Afrika kuna nuka, na dunia inanuka. Si lolote, si chochote, havitendeki hivyo. Kwa hivyo sasa, ili tupikwe mtandao wa Freemason, kwa kuwa Freemason ni ibada ya kishetani, ni waabudu shetani wasirisiri, wakatawala katika utashi, wakatawala katika roho na mwili, wakizungukwa na shetani, mkuu wa anga, Beelzebuli na mtu sadaka akiwa katikati.
Na mtu sadaka.
Kwa hiyo sasa, ili tupikwe hivyo, lazima kuwe na mmoja azungukwe na Yesu, Mungu na Roho Mtakatifu. Hiyo nyumba ndio itakuwepo kwenye msingi imara.
Amen.
Sasa basi, itakavyokuwepo kuhani, ofisi tano za Musa ziko connected hapo.
Amina.
Ofisi tatu za Musa ni utume mkuu. Amen. Halafu na utumishi, ofisi namba 8. Kwa hiyo pasipo kuwepo na ofisi tatu za Musa ni mavi kunuka.
Amen.
Lazima ukuhani uwepo, utumishi uwepo na utume wa tatu. Kwa kuwa mtume wa kwanza mkubwa alitumwa na Mungu ni Musa. Mtume mkubwa wa pili alitumwa na Mungu ni Yesu. Lazima atafute watatu. Apatikane wa tatu. Apatikane wa tatu. Pasipo kwa hivyo kazi haipo. Kazi haipo. Kazi haipo. Nigonge sigonge. Hiyo kazi haipo duniani bwana. Wapo wadanganywaji na wanaodanganya. Mungu wao ni nchi za nje. Mungu wao ni Amerika. Mungu wao ni Ulaya. Ni ufadhili. Nigonge sigonge. Mungu zamani alikuwa anachukizwa sana na miungu. Miungu wa sasa ni ufadhili. Katika hizo dini, katika hayo madhehebu ni mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana. Watu wanachafua. Watu wanachafua. Ni miungu ile ile kama zamani ambapo Mungu alichukizwa sana. Kwa hivyo ili watu waende vizuri, lazima wajue siri ya ibada. Zile pembe tatu. Wajue siri ya maombi, staili 1000. Neno lizalo matunda, sanduku la agano, ambapo ni sanduku la agano 30 70 100 na 0. Amen. Amen. Hapo hapo ndio penye sadaka.
Amen.
Sadaka lazima ukuhani. Mungu ni yeye yule Bwana, hajabadilika.
Amen.
Hajabadilika. Alimwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe watakapopokea sadaka waseme hivi, nami nitabariki Israeli. Sasa Mungu amebariki tena. Kwa hivyo tangu wakati ule wa mfalme Sulemani hadi Yesu akaja, hadi sasa hivi sadaka zote ziko kuzimu. Sadaka zote ziko kuzimu. Ndio maana utajiri wa Mungu wetu ni gonge sigonge. Wachawi kuanzia nyumba moja, nyumba 10, taifa, Afrika na duniani wanafahamiana, lugha yao ni moja. Hawa watu wengine ni nini? Hawajuani. Hawafahamiani. Hawafahamiani. Ni kwamba ukuhani umekosekana. Jicho la Mungu halipo, taa ya Mungu haipo, baraka haipo. Watu wamesoma maandiko, si neno. Sikiliza, neno la Mungu limekaa kama popo. Humo mna andiko na humo mna neno. Kwa hiyo andiko ni hilo mnyama. Amen. Hapo neno ni ndege. Sasa hivi havipatikani kirahisi. Sikiliza, anasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio utekao.
Amina.
Sikiliza, haya yote niongeayo nina uwezo wa kuthibitisha kwa hesabu, sayansi na tekniki zote popote pale.
Amen.
Popote pale. Ndio maana naongea halisi. Kwa hiyo usipokuja ukisusa, ina maana haya majengo na milima na mabonde vitakuwa shahidi siku ile ya mwisho, nawe utahukumiwa kwa haki bila shaka.
Amen.
Bila shaka. Kwa hivyo mtandao wa Freemason ndio unatawala, lakini sasa wanadamu hawajajua Mbona sasa hii miaka ya karibuni kila mmoja anataja Freemason kwenye gazeti, kwenye maredio, huko na kulikoni, nigonge nsigonge.
Gonga.
Mtu akiwa nyoka, si ameshakufa nyoka lichatu, kila mmoja anaenda kupiga sema nimepiga mimi. Kwa hiyo Freemason imekufa kwa neno langu. Freemason imekufa kwa neno langu. Kwa hiyo sauti hii naiongea katika television mahali hapa Tanzania sikie, Afrika sikie, na dunia sikie, na nawakaribisha wote Freemason waje waniulize popote pale. Popote. Sasa nafasi hii nawapa kwaya ya Hema la Maombezi Ngomeni watupe kipande chao cha pili. Karibuni.
Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tukiuona wote na tufuate. Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tunatafuta upendo wa Mungu ulio katika agano. Tukiuona wote na tufuate. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Tukiuona tutende kazi. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Yesu alikwisha uacha ule upendo wa kweli. Tukiuona tutende kazi. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote. Upendo, upendo, upendo wa Mungu, upendo, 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 haupungui neno lolote.
Basi sasa function ya ukuhani ni maombi. Kwa kuwa muda uniruhusu, nataka nikupe vidokezo dokezo ili utakavyonisikia uje Ngomeni nikufundishe hayo maombi. Tufikie katika hiyo hali halisi. Kwa kidokezo cha kwanza, Lazima tujue gia ya mwendo wa maombi ambayo ni namba 7 ya Kwa hiyo nikisema gia ya mwendo ina maana kuna maombi ya darasa la kwanza hadi la sita, bali naongea gia ya mwendo haraka haraka.
Yesu.
Hiyo gia ya mwendo lazima tujue hoja, tumjue Roho Mtakatifu na neno lizalo kama nilivyosema sanduku la agano. Amen.
Amen.
Hapo baada hapo kidokezo cha pili lazima tujue siri ya kioo. Siri ya kioo lazima tutafsiri 7 iliyoko kwa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tutafsiri 7 iliyoko kwa Yesu.
Amen.
Tutafsiri 7 iliyoko kwa Mungu.
Amen.
Hiyo 7 iliyoko kwa Yesu inaitwa kompyuta ya Yesu. Amen.
Amen.
Hivyo 7 iliyoko kwa Baba tunaita ni kompyuta ya Baba. Vitu hivyo ninaweza kuvithibitisha kwa hesabu na kwa maandishi popote pale.
Amen.
Hicho kinachoitwa kioo inaitwa namba 777. Halafu baada hapo lazima tutafsiri kitu kinachoitwa rehema. Rehema ni namba 1000, ndio kile chungu ambacho kinachemka. Kinapaswa kichemke siku zote. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Rehema ni kile kiti kile kile ambacho Mungu alikuwa anamtuma malaika wake alete majibu kwa Israeli. Kwa hiyo ni namba 1000. Ina maana ni namba ya Baba ambayo ilikuwa inabebwa na malaika wa Bwana. Ndiyo rehema. Kwa sasa hivi tunapaswa tuitafute, tutafute 7 kwanza. Tutafute kile kioo 7 ya Roho Mtakatifu, 7 ya Yesu na 7 ya Baba, halafu ile 1000. Piga makofi kwa Bwana. Baada ya kupata 1000, lazima tutafute siri ya maradufu. Maradufu kwa hesabu inaitwa infinite. Maombi ambayo inazidi hiyo 1000 mara mbili yake, double 1000. Elfu hizi mbili. Hapo ndio penye ile siri ya ufalme. Amen.
Amen.
Halafu baada hapo lazima tujue siri ya siku tatu. Sikiliza, Yona alikaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, na vivyo vivyo Yesu akakaa ndani ya ardhi siku tatu, na siku ya tatu akafufuka.
Amen.
Kanisa likawa ni baraka hapo, lakini lazima tutafute kwa nguvu. Kwa hiyo maombi hayo siku tatu ndio yanatupa taswira ya kuanza kanisa.
Kanisa.
Baada hapo sasa yako maombi ya siku 7. Siku 7 ni ule upako Yesu ambao alipaa akaenda patakatifu patakatifu pa mbinguni kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Amen.
Baada hapo inatakiwa tuendelee tujue mpaka maombi ya yubile. Maombi ya yubile. Yubile ni 50, ni mavuno ya Mungu popote pale, ambavyo pasipo kufikia maombi ya yubile mwisho hauji. Mwisho hauji. Hizo ndio vigezo vya ukuhani. Kwa hivyo sasa tunajua vigezo hivyo, namba inatawala ni hii barcode 666. Ina maana ni ufalme wa shetani, Beelzebuli, mkuu wa anga na sadaka yao, ambao hadi sasa hivi dunia inatawaliwa katika mfumo huo. Katika mfumo huo ni gonge sigonge.
Gonga.
Tusipotaka ukuhani katika uamsho ni bure, ni mavi kunuka. Kwa hivyo nataka niwahabarishe watu wa mkoa wa Tanga, Tanzania, Afrika na duniani kwamba ule ukuhani upo na ile mamlaka na madaraka ya kuomba maombi hadi ya yubile yapo popote pale. Kwa hiyo nataka nijulishe dunia kabisa kwamba ile radi, mitetemo, ngurumo, mawe na upepo vipo vimeshuka popote pale. Ndio maana nina hakika ya kukuambia kabisa kwamba kwa neno langu mwisho utakuja, kwa neno langu mwisho utakuja.
Amen.
Kweli nahuzunika sana kwa ajili ya wewe mtu wa mkoa wa Tanga, Tanzania, hapa karibu. Kwani huji? Kwani huji kuuliza? Kwani uko na mgomo baridi wa fitina na uzushi huko huko? Kwa hivyo nasema waziwazi tena kwamba mtandao wa Freemason duniani umekufa kwa neno langu. Tena natamka tarehe, nimeua tarehe 1 mwezi wa 7 2012. Utakavyofika Ngomeni, nimeweka kibao changu nje.
Amen.
Nigonge sigonge. Wachungaji na maadui wangu wa karibu wamepotosha waumini wao, wakasema Guga amejiita kwamba ni Freemason, kumbe hasemi kwamba ndiye aliyeua. Kwa hivyo katika television hii, katika radio hii na sehemu hizi, nasema Bwana aliyeua mtandao wa Freemason ni huyu. Ni huyu. Utakavyoona habari, kula kula umeze, kula kula Humo humo vya kutema tema, ili uje ujifunze, ili uje utafakari. Kwa hivyo na kuhabarisha kabisa kwamba kuzimu ya baharini, maana baharini kuna kuzimu namba 1 hadi 7. Halafu nchi kavu kuna kuzimu namba 1 hadi namba 7. Inatetemeka, kazi yake ifyatui tena. Kazi yake ifanyiki kwa neno langu. Kazi yake haifanyiki kwa neno langu.
Amen.
Kwa hivyo sasa, kwa kuwa muda uniruhusu sana, bado dakika ngapi? Bado tangu ninaendelea kidogo, nitampa dakika 2. Basi sasa, kwa hivyo shetani ana kiti chake cha enzi kule baharini, kuzimu ya baharini, sehemu ya 7. Muda uniruhusu kufafanua hivyo. Hapo kuzimu ya nchi kavu iko kuzimu namba 7. Halafu hapa duniani kiko kigoda cha ibilisi, nigonge sigonge? Kigoda cha ibilisi ni ndoa, madhehebu na dini na pako za kisanii. Narudia, kigoda cha shetani duniani ni ndoa, madhehebu na dini, makubwa kwa madogo na ministry popote pale. Halafu na pako za kisanii, ule uchawi wa kidini. Hivyo ndio vilivyotawala kwa wanaodanganya. Na wadanganywaji wakapewa mafuta ya nyoka, vitunguu saumu, chumvi, maji na vitu vya ajabu ajabu. Mmeliwa.
Inasikitisha.
Mmeliwa. Ukuhani upo. Njoo ujifunze. Saa ipo karibu. Hema la Maombezi Ngomeni, wilaya Muheza, mkoa wa Tanga, Tanzania. Tanzania ndio lepele baraka ya pacha na Israeli. Kwa kuwa Israeli na Tanzania ni pacha. Kwa Israeli walivyoasi ufalme uko Tanzania, ndio hii habari njema ninayokuhabarisha. Wewe mtu wa Ngomeni, wewe mtu wa Muheza na mtu mkoa wa Tanga, mimi sio Freemason bali nimeua mtandao wa Freemason duniani. Mungu akubariki katika hili. Wewe wenye nia njema, njoo tujifunze pamoja, tukue ile siku ya unyakuo, twende mbinguni. Kwa kuwa hema la maombezi si lolote si chochote kama hatuwapi habari za Yesu. Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Pasipo Yesu mbingu haipo.
Amen.
Pasipo Yesu njia haipo. Kwa hiyo njia ni hii nimekuletea, na msingi mkubwa ni ukuhani. Mimi ninaosema nawe ndio kuhani sasa. Ndio kuhani sasa. Ndio kuhani sasa. Ndio kuhani sasa. Basi kwa nafasi hii ili tufunge, nitamsimamisha mwinjilisti wa kimataifa ndugu Musa bini Ismaili bini Hong'onda. Karibu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya semina hii ya 4 ambayo inahusu kuhani. Tunasikitiko mioyoni mwetu kwa kukosa ule kuhani wa kweli kwa miaka 2000 sasa. Nasi tumehabarishwa juu ya kuhani wenye nguvu, ukuhani wenye uweza. Sisi tunaomba Bwana ukafungue macho yetu, ukafungue masikio yetu, ukafungue utashi wetu sasa katika mkoa wa Tanga, katika Tanzania, katika Afrika na dunia nzima, ili Bwana ukuhani ukatende kazi na ukaweze kumtuma mwanao mara ya mwisho kuja kujenga kanisa. Tunashukuru Mungu kwa uwezo wako. Amen.
Tunda la utii Musa alikosa, akashindwa kufika Kanaani.
Hema la Maombezi Ngomeni. Hema la Maombezi Ngomeni Muheza wanakuletea mafundisho ya neno la Mungu
pamoja na baraka za uponyaji wa rohoni kisha wa mwilini.
Ni Jumapili hii saa 11 jioni hapa Tanga Television, ambapo mwombaji Justice Guga atakwenda kukupa mafundisho ya uamsho mkubwa uliojaa dunia nzima.
Watenda kazi wakidanganya wanaharibia hawa wengine wote. Kwa hiyo siku ya leo nahabarisha kabisa kwamba wote wamekosa.
Jumapili hii saa 11 jioni hapa Tanga Television. Usikose.